Makofi.
Haya, okay. Abanyala muli balamu muruo mkaribisho mwami. Mimi yangu yatakuwa machache. Huyu president wetu, President Ruto, hakuna president tangu tupate uhuru ambaye ametembea Kenya yote akifanya kazi kila mahali. Hapa mmeshaona president akifika hapa? Mumeona akifika hapa? Huyu amefanya kazi na ana roho ya kufanya kazi. Kitu moja tu ambayo ningeomba ni ya kwamba wale wafuasi wake pia kama ma permanent secretaries na ma ministers pia wajitokeshe kama yeye. Akitoka mahali kama hapa, warudi tena waanze kurekebisha ile maneno, waone ya kwamba kila kitu imefanyika, kwa maana yeye peke yake hawezi, kwa maana akishafanya sasa ni wadogo wake wanafanya nini? Ya pili, sisi tuko na viongozi wetu na vile vile tuko na siasa yetu. Na mimi nitaka kuambia nyinyi, unajua huyu deputy president yeye, unajua Mungu akikupangia kitu utakipata. Hata ikienda namna hii bado utapata tu. Yule mwingine president alimuonea huruma akasema apewe, naye mwene achiaenia kulira, yani alikunia kwa jina. Kwa hivyo nyinyi mwambie watu wetu wasije wakawa wajinga wakaanza kufuata mtu kama huyo, kwa maana ni kama ile barabara wameshaweka roadblock, wamesema no road, no through road, na wewe unajiweka mwerefu, unapita kando, unaenda mbele mpaka unapata mtaro ndio unarudi. Kwa hivyo sitaki kusikia ati sisi Waluhya kuna wengine wajinga ambao watafuata mtu kama Gachagua. Mtu umeshakuwa impeached, hata kusimama hata simama tena, na wewe unasema unafuata barabara kama hiyo. Ya mwisho, sisi katika Western tuko na viongozi wetu, tuko na viongozi wetu hapa. Tuko na Mheshimiwa Mudavadi, ni kiongozi wetu ambaye anatuongoza. Yeye hana matata, yeye ni mpole tu, hata ukimtukana anakuambia bahati yako. Na huyu ametuongoza vizuri, tumefurahi sana. Tuko na speaker hapa, yeye pia amekuwa na sisi, ametuongoza vizuri. Sasa watu wameshapata kiti na bado mliga ni kama ile dume inataka kupanda na tudume tudogo tunachoma choma matako. Itapanda kweli? Si lazima tufukuze tule tudume tudogo tuweke kando, alafu tuache ile yenyewe ipande. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi, sina maneno mengi, nawarudishia asanti sana, na tunaendelea kuonana na mimi rais aendelee kutembea hapa, kwa maana watu hawa Wanyala wakikata kauli. Kitu moja, wacha nimalize kitu moja tu. Kitu moja ambaye napendea Rais Ruto ni moja. Rais, sikia hii. Only one thing. Wengine hawajui. Rais huyu akikuahidi kitu lazima atakupatia. Akikwambia nitakupatia, wale walifatana na yeye kwa kampeni na akawaahidi, aliwapatia. Wenyewe wameshindwa na kazi tu, lakini aliwapatia. Hata huyu Mudavadi na Weta wetu huyu aliwaambia nitawapatia na hakupinduka. Sasa nyinyi mnataka ile watu wa kubandika. Hata Raila mwenyewe walipoelewana na yeye akasema leta ma ministers fulani, si alipatia yeye, si alichukua? Hata na mimi nataka kusema hii isikike kabisa.
Hata ile serikali ya handshake hakuna kitu tulipata. Kweli niambie kama iko. Hakuna. Ilikuwa mkono ya kusalimia na kupita. Asanteni.
Haya, makofi kunieda. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa mfupi kwa sababu mengi yamesemwa.